Mungu ni furaha yetu. Hatuwezi kupata furaha popote. Furaha ya ulimwengu inapatikana kwa Yesu Kristo. Ya karibu kwenye kipindi na nakusalimu kwa jina la Yesu. GB Samuel anayeongea. Leo ni siku nyingine Mungu ameifanya, na leo na uhakika tutaenda kubarikiwa kwa kila ambacho Mungu ametupatia kupata kujifunza. Kuna vitu vitano ambavyo Mungu huwa anavitumia anapozungumza na mtu. Maswali mengi yangetokea au yangekuja, ungejiuliza kwa nini Mungu hazungumzi na mimi, au kwa nini sisikii sauti ya Mungu? Watu wengi wako wanaenda makanisani lakini hawamsikii Mungu. Wapo watu wengi ambao wanatamani kusikia sauti ya Mungu lakini hawajui hata kama ni Mungu anazungumza nao. Kuanzia asubuhi mpaka jioni, Mungu huwa anatamani kuzungumza na sisi, na zipo njia nyingi sana ambazo Mungu anazitumia kuzungumza na mtu. Na leo tuangalie vitu vitano ambavyo na uhakika vitakusaidia na vitakujenga na kukuinua na kukubariki katika maisha yako na safari yako ya maisha ya kiroho. Kitu cha kwanza nachotaka tujifunze ni habari ya Mungu kutumia watu. Mungu anapotaka kuzungumza na mtu, sehemu kubwa ya maisha yetu tulionayo, Mungu anatumia sana watu wa karibu na wewe. Anaweza akamtumia mama yako, anaweza akatumia shemeji yako, anaweza akamtumia dada yako, anaweza akamtumia mchungaji wako, lakini ni mtu anazungumza naye. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 18 mstari kuanzia ile wa 14 mpaka 18 na kuendelea, inaongea habari za mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Musa. Musa alikuwa ni rafiki wa Mungu kweli, alikuwa anazungumza naye na alikuwa anaisikia sauti ya Mungu. Mungu alikuwa anaweza kusema naye kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, hata kuweza kumuonyesha sura yake. Lakini kuna eneo ambalo Mungu hakuweza kuzungumza naye, Mungu akatumia watu. Ndio maana tunataka tuangalie kitu cha kwanza ambacho ukitaka kujua kama Mungu anazungumza na wewe, angalia cycle ya watu, jamii inayokuzunguka inasema kitu gani. Sio kila mtu anaweza akazungumza na wewe akatumiwa na Mungu kuzungumza na wewe, lakini angalia, je, ni watu gani muhimu? Na ndio maana ni vizuri sana kutokaa. Zaburi sura ile ya kwanza mstari ule wa kwanza inaelezea habari za heri wasiokaa katika shauri la wasio haki, tena wasiokaa barazani pa wenye mizaa. Kwa nini inaelewa na inaeleweka ni kwamba watu wanaokaa sehemu ya penye mizaa ni vigumu sana mtu ambaye anakaa kwenye eneo ambalo watu wanamzunguka wengi hawana ushirika na Mungu, ni vigumu sana kutumiwa na Mungu kuzungumza nao. Ndio maana habari hii ya baba mkwe wa Musa, mzee Yethro. Hebu tusome hilo andiko Kutoka sura ya 18 mstari ule wa 14. Mkwewe Musa alipoyaona yote aliyowafanyia watu akasema, ni jambo gani hili watendeao watu hawa? Kwani wewe kuketi hapo peke yako na watu wote kusimama kwako tangu asubuhi hata jioni? Musa akamwambia mkwewe, ni kwa sababu watu hunijilia mimi wapate kumuuliza Mungu. Sikiliza, watu wengi walikuwa wanaenda kwa mtumishi wa Mungu kwa sababu njia mojawapo rahisi ya watu kusikia sauti ya Mungu ni kwa kutumia mtumishi wake. Hata ninavyozungumza na wewe mahali hapa, mimi kama mtumishi wa Mungu ninakuletea ujumbe wa Mungu, nasema na wewe, nakuletea habari za Mungu na ninakupatia ujumbe wa Mungu. Maana yake Mungu anaweza akazungumza kupitia mimi. Ninavyozungumza hivi ninavyozungumza ndivyo Mungu anavyozungumza na wewe. Kwa hiyo ile Kutoka 18 mstari wa 15 inasema, Musa akamwambia mkwewe, ni kwa sababu watu hunijilia mimi wapate kumuuliza Mungu. Maanake tafasiri nyingine ni kwamba hao watu walikuwa na ajenda zao mioyoni mwao, ambao walikuwa wanatamani kumuuliza Mungu, Mungu anasemaje kuhusu hii hali ninayopitia kwenye ndoa yangu? Nimekaa miaka 3, miaka 5, miaka 6, au na miaka 3 sijawahi kupata hata mtoto, au ndoa yangu imeharibika, nimekaa miezi 3 tu ndoa yangu imeharibika. Mungu anasema nini kuhusu hiki kitu? Kwa nini imetokea haya? Au kwa nini mtoto wangu amekufa bila sababu ya muhimu? Kwa wale watu walikuwa wanapangana foleni au mstari kuanzia asubuhi mpaka jioni, Mungu anazungumza nao kupitia kinywa cha Musa. Ndio maana maandiko yanasema walikuwa wanataka kuuliza kuhusu habari za Mungu, wasikie kutoka kwa Musa. Lakini Mungu kwa sababu alikuwa anatumia watu, Musa mwenyewe ambaye alikuwa anamsikia Mungu alihitaji mtu mkwewe kuja kuzungumza naye. Ndio maana nasema habari ya kutumia watu. Mungu anapotaka kuzungumza na wewe, sehemu kubwa, unataka kuanzisha biashara, unataka kuolewa, unataka kuajiriwa, una makampuni matano. Kuna mwanangu mmoja wa kiroho yuko sehemu fulani, siwezi kumtaja mahali hapa. Alikuja, alikuwa ameapply sehemu kama tatu na zote ameitwa. Lakini akaja akaniuliza, baba, ni kampuni lipi kati ya haya yote wameniita kwenda kufanya interview na yote nimekubalika, lakini je, ni kampuni lipi ambalo naweza nikaenda ambapo ndio sehemu sahihi Mungu anatamani niende? Kwa nini alikuja kutaka kwangu? Kwa sababu alikuwa anajua mimi naweza nikazungumza badala ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anapotaka kuzungumza na wewe, angalia jamii ya watu wanaokuzunguka wanasema kitu gani, hasa hasa watu wa karibu. Sio kila mtu. Kumbuka hiki kitu, sio kila mtu, kwa sababu shetani naye huwa anatumia watu kuzungumza na wewe. Anaweza akawatumia watu wale wale kuzungumza na wewe, kama ilivyokuwa kwa Petro. Alitaka kutumiwa na shetani kuzungumza na Yesu, lakini Yesu kwa sababu alikuwa anajua kwamba huyu mtu ninayezungumza naye sizungumzi naye kama Petro peke yake, nazungumza na shetani aliyeke nyuma yake. Kwa hiyo alichokisema akasema, toka hapa, toka nyuma yangu wewe shetani. Ni kwa sababu ni rahisi sana, ni kwamba Mungu au Yesu alikuwa ameshajua kwamba sasa hivi anayezungumza sio Petro au sio Roho wa Mungu. Kumbuka huyu huyu Petro, Yesu siku moja anatoka na wanafunzi wake akawaambia, je, mimi wananiita mimi ni nani? Mimi ni mwana wa Mungu. Wengine wanasema wewe ni mwana wa Mungu, wengine wanasema wewe ni nabii wa zamani. Lakini Petro akasimama akasema, wewe ni Masihi, ni mwana wa Mungu uliyekuja ulimwenguni. Alipotamka lile neno, Yesu akageuka akasema, sio damu na nyama yaliyokufunulia haya, ila Baba wa mbinguni. Tafasiri nyingine ni kwamba Mungu alizungumza naye Petro. Yale mafunuo, yale maono na ile sauti aliyoisikia hakuiona kawaida kama ni sauti ya kawaida. Alichokiona, aliona sauti ya Mungu ndani mwake. Ndio maana Yesu alipomwangalia hakumuona Petro, akasema hapana, sauti inayozungumza hapa sio sauti yako, ni sauti ya Mungu mwenyewe. Mungu Baba anazungumza kukuelewesha haya mambo. Kwa hiyo Mungu anapozungumza na wewe, cheki cycle ya watu unaokaa nao, ni watu wa aina gani? Je, wanaushirika na Mungu au wanaushirika na shetani? Usitegemee watu ambao wanaushirika na shetani wakaja wakakupa shauri la kimungu. Na ndio maana ni vizuri sana kukaa na watu ambao wanamjua Mungu, kukaa na watu ambao wako karibu na Mungu, wanaomtafuta Mungu, iwe vyepesi kwako kusikia hata anapozungumza nao. Kitabu cha Mithali sura ile ya 11 mstari wa 14 inasema, palipo na mashauri mengi jambo hudhibitika. Hebu tusome ile andiko. Mithali 11 mstari wa 14 inasema, pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Pasipo mashauri, manake watu wanaoweza wakashauri, watu wanaoweza wakashauri. Wakati mwingine Mungu anapozungumza na watu kuhusu jambo linalohusu taifa, linalohusu familia, anatumia kama ushauri. Ni wangapi ambao walikuja ukushauri jambo lako na ukalikataa? Ni watu Mungu aliwaleta kwenye maisha yako wakati fulani, akawaleta wakushauri, lakini ukakataa kuhusu hiyo biashara, kuhusu huo mradi, ukakataa. Maandiko yanasema pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Tafasiri ni rahisi kwamba Mungu anapozungumza na mtu anatumia watu wa kuleta mashauri, wa kuleta ushauri kwako, waje wa kushauri. Na ndio maana watu, mfano watu wanaotaka kuolewa, mwanamke anayetaka kuolewa, ukitaka kujua huyu mtu wako ni sahihi, au wewe mwanaume unayetaka kuoa, mchukue tu huyo mchumba wako, nenda naye nyumbani kwenu. Mama yako atakapomuona ndio atakuwa jaji wa kwanza ukushauri. Aidha anaweza akwambia, mwanangu, huyu mke ni sahihi, lakini kuna vitu vya kumbadilisha au kumtengeneza ili kusudi akae na wewe. Kuna mwingine atakapofika tu, muonekano wa kwanza tu atakapomuona, au mama atakavyo Hisi tu ndani ya moyo wake, atakwambia mwanangu, hapa unaenda kupotea. Kwa nini mara nyingi watoto wanapoanza urafiki na watu, unakuta mama au familia au baba anaanza kuwa analalamika kwamba hapana, usikae na hawa watu. Anaanza kushauri usikae na haya makundi. Kwa nini makundi yanabadilisha watu? Na ndio sehemu ambayo makundi yanapelekea watu wengi, shetani anayatumia makundi na Mungu anaweza akawatumia makundi. Ndio maana maandiko yanasema katika habari za Matendo ya Mitume inaongelea habari za wale kundi. Hata Yesu peke yake hakuweza kuifanya kazi. Aliandaa watu 70, baadaye akawagawa makundi madogo madogo mpaka wakawa watu wawili wawili, akawa anawatuma kwenye kila mji kwenda kuzungumza au kwenda kuhubiri. Kwa nini? Alikuwa anajua kwa neno la watu wawili watatu shauri hudhibitika, na ndio maandiko yanavyosema. Kwa hiyo Mungu anapotaka kuzungumza na wewe, usihangaike kutafuta mchawi. Hebu tafuta watu wa karibu na wewe, uwasikilize wanasema nini. Uza hiyo idea ulionayo. Usikae na idea tu. Wengine wanasema ukitaka kufanya kitu fulani hupaswi kuambia wengine. Ukiwaambia wanaweza wakakuroga, wanaweza kukufanyia fitina, wanaweza kukatisha tamaa. Ni kweli ukienda kwa watu ambao sio sahihi. Na katika dunia hii mtu anayeweza akakushauri vizuri na kwa ufasaha, na Mungu anaweza akamtumia kwa wepesi, yule mtu atakushauri bila kinyongo, na anaweza akakushauri bila kuwa na bias, kutegemea upande wowote, kwamba aidha umefanikiwa sana. Maana unaweza ukampelekea jambo lako mtu mwingine hawezi hata kulibeba. Atakapokaa nalo tu anaona siwezi kuendelea kuwa na hili jambo, ataanza kulitangaza. Au kuna mwingine utakapomuelezea, kwa sababu ni idea nzuri ya biashara unataka kuifanya, mwingine anaona wivu, anaona pale sio sehemu sahihi. Hapana, mtu wa kwanza ambaye huwa anaombea mtoto wako awe zaidi ya kile ambacho yeye alivyo, hata kama baba yako ni bilionea au milionea, ukiwa na wazo zuri, baba yoyote au mama yoyote huwa anaombea watoto wake wawe zaidi ya vile alipofikia yeye. Na hata wachungaji, ukiona mchungaji anakubania kwamba yes, una wito ndani yako, una kalama ya Mungu ndani yako, lakini nafikia sehemu anakubania, hataki usonge mbele, hiyo ni aina nyingine ya wivu. Lakini hebu tafuta watu sahihi ambao hawatakuwa na wivu ndani yao, hawatakuwa na kwamba wawe na self interest ndani yao kwamba huyu mtu akifanikiwa sana au awe biased. Hapana. Usiende kumwambia shoga yako kwamba nimepata mtu, halafu wakati huo na yeye anamtaka huyo shoga yako, atakuwa ya biased. Au mwingine shoga yako yeye hajaolewa, wewe unaweza kumueleza hayo habari. Kwa hiyo ni vigumu kukushauri. Tafuta watu ambao wamekaa kwenye ndoa muda mrefu, wamedumu na ndoa zao, uwaeleze habari za ndoa yako, changamoto zao, watakushauri. Au tafuta watu walio kwenye ministry, walio kwenye huduma za kimungu ambao watakushauri kwamba hii huduma yako ulionayo ukitaka ifanikiwe fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Ni watu sahihi ambao hawana self interest, hawatategemea wengine mpaka wanatamani mpaka wape fedha. Hapana. Lakini Mungu anazungumza na hao watu, Mungu atazungumza na wao tu. Hakika Mungu atasema nao. Na ninavyozungumza na wewe hivi, ukianza kuangalia mashauri mangapi ambayo umeletewa na watu wako wa karibu leo hii, kama ungeyafuatilia usingekuwa down kama ambavyo ulivyo leo. Kwa hiyo point ya kwanza au jambo la kwanza, Mungu anapozungumza na watu, anavyotamani kuzungumza na watu, anatumia watu wa karibu. Na shetani hivyo hivyo anapotaka kuzungumza na mtu anatumia watu wa karibu. Kwa hiyo uwe makini unapotafuta watu, uwe makini unapoangalia watu wa kusikia sauti ya Mungu kupitia kwao. Lakini ni njia sahihi na ni njia bora na ni nyepesi ya kupata kusikia kutoka kwa Mungu nini Mungu anasema kwa wakati huo. Kitu cha pili ambacho Mungu huwa anatumia kuzungumza na watu ni ndoto. Tusome kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari ule wa 14 na 15. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hajali. Mungu huwa ananena na mtu mara ya kwanza na mara ya pili, japokuwa huyo mtu hajali. Mungu anasema nawe kwa njia ya ndoto, lakini huwa hatujali, hatutilii maanani Mungu anasema kitu gani. Katika ndoto Na katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani. Mara nyingi, sikiliza mstari wa 16, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Mungu anapotaka kuzungumza na watu kwa njia hii ya ndoto, ndio eneo kubwa sana la watu wengi ambalo Mungu analitumia. Kwa nini anatumia eneo hili la ndoto? Kwa sababu watu wengi hawana muda na Mungu, hawana muda wa kusoma neno la Mungu, hata wakishauriwa na watu hawana muda wa kumtafuta mtumishi wa Mungu, hawana hicho kitu, huwa hawajali. Kwa hiyo Mungu anatumia lango jingine au kitu kingine cha pili ambacho ni ndoto za usiku, mwanadamu anapokuwa amelala, wakati ambapo amesinzia usingizini kabisa, Mungu anakuja anasema naye. Namna alivyomuumba mwanadamu, ameumbwa kuwa na roho inayoweza ikasafiri wakati wa usiku, inaweza ikatoka eneo moja ikaenda eneo jingine, na ndipo ambapo mashauri mengi na vikao vingi huwa vinafanyika wakati mtu amelala. Roho yake inatoka, inatolewa, inaenda kusikia kila ambacho wengine hawasikii, inaenda kusikia taarifa na kuja nazo, kila ambacho shauri la mbinguni inazungumza kwa wakati ule. Angalia, dada mmoja nisikia ushuhuda mmoja katika Septemba 11, ile ajali ya ndege ya Marekani iliyotokea. Yule dada alihojiwa na watu wengi sana habari ya kwa nini siku ile lile jengo linabomolewa la Marekani, yeye hakuweza kufika kazini kwake, na CIA na wachunguzi FBI walienda kumchunguza yule dada. Lakini anasema katika mahojiano yake, anasema wakati wa usiku aliota ndoto, na ile ndoto ilimfanya aamke usiku kuomba, lakini hakuishia kuomba. Ile kesho yake akachelewa kwenda kazini, akawa na moyo mzito kwa sababu alikuwa anaota, anafikiria ile ndoto aliyoiota. Angalia ni watu wangapi walikufa, lakini yeye alipona kwenye hilo janga, kwa sababu tu ni kwamba Mungu alisema naye kwa njia ya ndoto. Na sio peke yake Mungu aliyozungumza nao, ni wengi aliozungumza nao siku ile, lakini kwa sababu watu wana tabia ya kutojali ndoto, ndio maana hawawezi kusikia sauti ya Mungu anachozungumza nao. Mama mmoja ambaye nimekutana naye, mama ambaye anasema baada ya kuota ndoto moja ndoa yake ikaharibika. Aliota ndoto moja, ndoa yake ikaharibika. Kuanzia siku hiyo ndoa yake ikaharibika, mwanaume akaondoka ndani ya familia, hakukuwepo na amani tena. Baada ya ndoto moja. Ni kwamba Mungu anaweza akatumia lango la ndoto kuzungumza na wewe, na shetani pia anaweza akalitumia hilo hilo lango kuzungumza na wewe. Sasa ni namna gani utaweza kutafasiri ndoto? Hilo ndio swala jingine la kujifunza, na leo nitakusaidia vitu vichache vitakavyokusaidia, kwa sababu Mungu atazungumza na wewe kuanzia siku ya leo. Mungu atakuwa anazungumza na wewe kuhusu habari za ndoto zako na zingine ambazo ulishawahi kuziota ukiwa bado mdogo, ukiwa bado unasoma, zitaanza kurejea tena, utaanza kuzikumbuka. Hata wale ambao huwa wanaota ndoto zinapotea, anaota ndoto halafu baadaye inapotea. Ni njia mojawapo Mungu amezungumza na wewe, lakini shetani anakuja anaiondoa ile ndoto, unashindwa kuelewa Mungu amesema nini wakati wa usiku. Kwa hiyo endapo kama jiulize habari ya Zakaria, jiulize habari za Yusufu. Maandiko yanasema Yusufu alikuwa mume wake na Yesu, lakini Mungu alizungumza naye kwa njia ya ndoto, akamtumia malaika kwa njia ya ndoto. Na kuanzia siku hiyo akamwambia mke wake Mariamu, mbebe mtoto wako muondoke mwende Misri. Kwa hiyo wakatoka Israeli wakaenda Misri kwenda kumficha Bwana Yesu, lakini alisikia sauti iliyokuwa ndani ya ndoto. Wewe ni mara ngapi Mungu amesema na wewe kuhusu hiyo biashara? Mungu amesema na wewe kuhusu hiyo mchumba wako ni mara ngapi? Kwamba mahusiano yenu yako sahihi na Mungu amekuletea huyo mtu ni sahihi, lakini wakati huo wewe tu mahusiano yako yanashambuliwa. Ulifanya nini baada ya kuona hicho kitu? Uliomba? Ulitafuta ushauri? Ulitafuta wachungaji kuombea hilo jambo? Au ulikata tamaa? Kwa hiyo ni jambo jema kama Mungu akizungumza na wewe kwa njia ya ndoto, uwe makini kuichunguza. Ikiwezekana watu wa rohoni tunakaa na daftari pembeni. Unapolala unakuwa na kalamu na daftari pembeni.
Ukiota ndoto unaamka unaiandika. Na kwa watu wengine ambao wanakaa na simu, wengine mnalala na simu zenu karibu. Ukiamka umeshtuka kwenye ndoto yako, iandike ile ndoto yako. Halafu nenda mbele za Mungu iombee ile ndoto yako. Kwa mfano, kuna watu ambao huwa wanaota, wanaona samaki ndani ya ndoto. Samaki ni ishara nzuri. Samaki ni ishara ya kwamba ya kupata. Aidha kama unaenda kwenye injili, kesho yako umeandaliwa mkutano, ukaota umepata samaki wachache, au unavua samaki, au umepata samaki wengi, ni ishara kwamba utaenda kupata. Ni wakati wa mavuno. Kwa wale ambao wanaenda kazini, anaenda kufanya biashara, ameota ni samaki siku hiyo. Zipo njia nyingi Mungu anazozungumza na wewe kuhusu ndoto. Lakini je, katika hizi ndoto wengine hawajui. Kupitia ndoto kuna rangi, ni aina gani ya rangi? Kwa mfano, umemwona mtu kwenye ndoto ambaye rangi yake amevaa nguo ya blue, unaelewa Mungu anasema nini kuhusu hiyo rangi? Au amevaa nguo nyekundu, au unaona ni gari kwenye ndoto, unaelewa ni gari, lina tafasiri gani kwenye hiyo ndoto? Ni njia mojawapo Mungu anatumia sana kuzungumza na wewe. Ni vizuri kwa wale ambao watalisikiliza somo hili, kama umeshawahi kuota ndoto ambayo inakusumbua na ni ndoto mbaya au hauelewi tafasiri yake, kuna namba za simu zitapita pale chini. Chukua alafu andika kwa njia ya WhatsApp au kwa njia ya kawaida, tuma message yako, halafu sema, mtumishi wa Mungu, nimeota ndoto hii, ina maana gani? Halafu usiishie pale, andika nimesikiliza fundisho lako kupitia YouTube siku fulani. Utakapoandika nitakuwa mwepesi sana wa kujibu, na hizo ndoto nitakujibu kulingana na Mungu atakavyokuwa ananisaidia na atakavyokuwa ananifunulia, tupate kujua na kujifunza. Zipo aina nyingi za ndoto ambazo zinamaanisha. Wengine wanaota majoka wakati wa usiku, wengine wameota ni watu wana macho matatu, wengine wanaota wakati wa usiku wanalima. Ina tafasiri gani? Umeota unalima. Je, mwingine ameota anaogelea, yuko kwenye bwawa ambalo ni chafu, au yuko kwenye swimming pool anaogelea. Mwingine anaota kuna nyuki wanamzunguka, au mwingine anaota amezungukwa, yuko sokoni anatembea, wakati mwingine anaota yuko uchi, amevua nguo zote, au yuko bafuni anajiona yuko bafuni. Mwingine amevaa pesi. Nakumbuka siku moja Mungu alinisemesha kuhusu habari za wokovu wangu mimi mwenyewe. Hapo ndipo nilipoanza kujua thamani ya ndoto. Kwa hiyo ni vizuri kujua ndoto gani Mungu anazungumza na wewe na namna ya kupata ufumbuzi wa hizo ndoto, kwa sababu ni lango, lakini pia ni kitu ambacho cha msingi sana kwa maisha ya Mkristo. Ibrahim, Mungu alizungumza na Ibrahim kwa njia ya ndoto. Angalia umuhimu wa ndoto ulivyokuwa. Wengi Mungu amezungumza nao kwa njia ya ndoto. Wakina Ayubu Mungu amezungumza nao kwa njia ya ndoto. Mtu mmoja ambaye wanampenda watu wanamsema sana, habari za mtumishi wa Mungu anaitwa Yakobo. Yakobo Mungu alizungumza naye kwa njia ya ndoto. Siku hiyo ameenda tu akalala, akaona malaika wanapanda na kushuka. Ni kwa njia ya ndoto. Kuna watu mmeshawahi kuwaona malaika wanapanda na kushuka, lakini hamjawahi kutilia maanani, hata tafasiri zake hamzijui. Kuna wengine ambao mlishawahi kuota mnawangiwa, hamjui hata tafasiri zake, wala hamkujisumbua hata namna ya kufanya. Tafuta watu wa Mungu ambao ni sahihi wa kukusaidia. Kuna wengine wana karama za kimungu ndani yao, lakini hawajui kama wana karama za kimungu. Ukitaka kujijua vyepesi pia kama una karama za kimungu, Mungu atakuwa anazungumza na wewe kwa njia ya ndoto, halafu utakuwa unajiona unahubiri, wakati mwingine unashuhudia, wakati mwingine utakuwa unashangaa uko usingizini, lakini unaota ndoto, unaabudu au unaimba. Unaweza kujijua au kushangaa kwamba mbona mimi huwa nikiota ndoto najikuta ninaimba usingizini, niko usingizini lakini naota ninaimba. Kuna huduma ya uimbaji imo ndani yako lakini haujui. Kwa ni njia mojawapo na ni kitu cha msingi sana kwa maisha ya Mkristo kujua kwamba Mungu anazungumza na mtu kwa njia ya ndoto, na ujue tafasiri zake, kuzijua tafasiri zake na namna ya kufanya baada ya ndoto. Usiote ndoto alafu kakaa nayo ukasema itakuja kuhappen, itakuja kutokea vile ilivyo tu. No, haitakuja kuhappen hivyo hivyo. Kuna wengine wameota. Nakumbuka niko form 6 kipindi hicho, miaka ya nyuma ninasoma. Nikaota mimi mwenyewe niliota nyumbani kwetu watoto watatu wamefariki. Na nilikuwa sijui haya ninayokufundisha wewe hapo. Nilikuwa sijui kitu chochote.
Sikuyafanyia kazi, sikuomba. Watoto watatu nikawaota wamefariki. Halafu baada ya siku tatu nikaambiwa wale watoto wote niliowaota wamefariki, ni wote kweli walifariki. Siku moja wote wamefariki watatu. Kiliniumiza sana na kilinitesa kichwa changu, kwa sababu nilikuwa sijui kama Mungu anaweza akazungumza na mimi habari ya maisha hata ya wengine. Wakati mwingine Mungu anaweza akazungumza na wewe habari ya maisha ya familia yako. Wakati mwingine Mungu anaweza akazungumza habari za kaka yako au ndugu yako au dada yako au mdogo wako. Kuna mambo mengine ndugu yako au dada yako anakufanyia ya siri, wewe haujui. Mungu akazungumza na wewe kwamba huyu uliye naye sio sahihi. Mungu atasema naye, atakuletea. Dada mmoja alikuja kwangu ananieleza habari za uchumba wake. Akaniambia nimeota ndoto, mchumba wangu ananichoma kisu. Nikamwambia endelea kuomba kwa sababu ndoto hiyo tafasiri yake ni mbaya. Endelea kuomba. Anaweza akawa sio sahihi sana. Sijasikia Mungu anasema nini kwa wakati huu, lakini endelea kuomba. Haizikupita hata siku nyingi, yule dada na yale mahusiano yakaharibika, lakini yule kaka alimtishia kumuua mpaka akapelekwa gerezani, na alishaanza process za kumuua, ameshamnywesha hata sumu. Imagine. Lakini ndoto ndio iliyoanza. Hebu angalia umuhimu wa ndoto. Ndoto ambazo umeziota wewe kuanzia umezaliwa mpaka leo, ni ndoto ngapi ambazo umeziota na zinamaanisha nini? Mtu mmoja alikuja ananiambia ameota ofisini kwake kuna kinyesi kikubwa ameota. Kuanzia kesho yake biashara yake ikakosa wateja mpaka akafunga duka lake. Angalia umuhimu wa ndoto. Mungu anasema na wewe, anazungumza na wewe, lakini haujali. Ni mara ngapi Mungu amesema na wewe haujali? Ndugu yangu, popote ulipo, ninakuombea Mungu akupe neema ya kuota ndoto njema zitakazokupeleka kwenye hatima ya maisha yako. Kuna wengine Mungu ameshasema nao kuhusu habari za wito wao, utumishi wao, kuhusu habari za maisha yao, ndoa zao, kashasema nao, lakini hawajawahi kutilia maanani na huwa hawajali. Baada ya muda anaona mambo hayaendi, anashangaa, kwa nini mbona mambo haya hayaendi? Ni kwamba Mungu tayari kashazungumza na wewe, lakini haukutilia maanani. Bahati mbaya na bahati nzuri, Mungu huwa hamlazimishi mtu afate mapenzi yake. Mungu, narudia, Mungu huwa hamlazimishi mtu afate mapenzi yake. Mwanadamu alivyoumbwa na Mungu amepewa free will, matakwa yake ya kupambanua mema na mabaya. Lakini Mungu anasema chagueni leo mema, achaneni na mabaya. Chagueni leo uzima, nimewapa uzima na mauti uko mbele yako. Chagua leo kipi ambacho ni chema. Akakupa na ushauri kwamba chagua kilicho chema, lakini hawezi akakuforce kwamba wewe lazima ukae kwenye familia hii, wewe lazima ufanye kazi kwenye ofisi hii, wewe lazima uolewe na huyo mwanaume, wewe lazima ukae kwenye kanisa hili. Hapana, hawezi kukuforce kwa namna ile. Mungu hawezi kutumia hiyo mbinu ya kukuforce. Mungu sio dikteta. Kuna siku utakuja kumuona Mungu, siku ya mwisho utauona udikteta wake, ambapo atakuwa amekaa kwenye kiti chake cha hukumu. Hapo ndipo atakapokuhukumu, ambapo waliochagua mema watakuwa upande wake na waliochagua maovu watakuwa upande mwingine. Pale hata kuachia tena free will ambayo uko nayo, atakuwa anaamrisha atakachokisema yeye, ataonyesha ufalme wake, kwa sababu yeye Mungu ni mfalme. Kitu cha tatu ambacho Mungu huwa anazungumza na watu ni kutumia neno lake. Maandiko yanasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno ambalo linatoka kwa Bwana. Mungu anaweza akazungumza na wewe kwa kutumia neno lake, lakini hapa inategemea watu ambao ni wasomaji wa neno la Mungu. Hapa haiangalii watu kila mtu kwamba ni common. Kama hauna neno la Mungu ndani yako, ni vigumu kumsikia Mungu anasema kitu gani, kwa sababu inategemea na ushirika wako. The more unavyokaa kulisoma neno la Mungu na kulijua neno la Mungu, kwanza imani yako inajengwa ndani yako, lakini ndipo itakuwa virahisi au vyepesi Mungu kuzungumza na wewe. Maandiko yanasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume, inasema walipokuwa wakifunga na kuomba na kujifunza neno la Mungu, Mungu akasema katikati yao kwamba nitengeeni Barnaba, nitengeeni Barnaba na Paulo. Wakatengwa kwa ajili ya kazi maalum ya Mungu. Kwa nini Hapa inategemea tu watu wanaosoma neno la Mungu, wanaokaa magotini pa Mungu, wanaofunga, wanaoomba, wanaosoma neno lake. Hapa ndipo itakuwa vyepesi sana kumsikia Mungu. Na shetani pia kumbuka, vivyo hivyo anaweza akalitumia neno la Mungu kuzungumza na wewe. Sasa uwe makini unaposikia sauti ya Mungu na neno la Mungu linasemaje, usije ukajicontradict, ukajichanganya. Maandiko yanasema Yesu alijaribiwa na majaribu yake yote yalitokana na shetani. Shetani alipomkuta Yesu hakuongea kitu kingine nje ya neno la Mungu. Akamwambia imeandikwa, jitupe kutoka juu mpaka chini, maana imeandikwa atakuagizia malaika zake na watakuja wakudake, wakuokoe. Lakini Yesu akasema hapana, usimjaribu Bwana Mungu wako. Akamwambia badilisha jiwe liwe mkate. Kwa vyote alikuwa anatumia neno la Mungu kujaribu kumconvince. Alikuwa anatumia neno la Mungu. Ndio maana hata katika bustani ya Edeni, Shetani alitumia neno lile lile ambalo akamfuata Adamu na Eva. Akakutwa Eva yuko mbali na Adamu, akaulizwa, je, Mungu amesemaje kwamba mkila matunda haya mtafanya nini? Mtapata kitu gani? Akatumia neno lile lile, halafu akamchanganya kidogo, anasema hakika hamtakufa bali mtafunuliwa kujua mema na mabaya. Lakini Mungu alikuwa ameshawaambia kwamba mkila mtakufa. Hawakufa wakati ule ule. Shetani alitumia neno akalitwist kidogo lile neno, akawachanganya kwa sababu ya uelewa hatujui, au kwa sababu ya hofu, au kwa sababu mwenzake hakuwa karibu ambaye ni Adamu, wakakubali kula tunda ambalo Mungu alikuwa amewakataza. Lakini hapa ni eneo ambalo ni wachache na watu ambao wako dedicated kusoma neno la Mungu na kulitafakari neno la Mungu, ndio wale ambao wanaweza wakaisikia sauti ya Mungu kupitia neno lake. Kitu cha nne ambacho Mungu anazungumza na watu kinaitwa amani ya moyo. Uko na jambo lako unalotaka kulifanya, uko na kitu ambacho kiko mbele yako unataka kukifanya, au kwenye familia, au unapitia changamoto kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kwenye jambo lolote ile, kwenye masomo unayosoma, au kwa watoto wako, familia yako, au kazini kwako kuna changamoto. Wakati huo unatamani kusikia sauti ya Mungu inasemaje. Nataka niache hii kazi niende kwenye kazi nyingine. Wakati huo unatamani kusikia Mungu anasema nini. Ndio wakati huo huo ambapo amani ipitayo, maandiko yanasema amani ipitayo akili zenu na fahamu zenu iamue mioyoni mwenu. Mungu anazungumza na wewe kwa kuachilia amani. Kama swala hilo haupati amani nalo, licheki mara mbili mara tatu. Kumbuka, lakini na hapa lazima uzingatie pia, shetani anaweza akutia hofu. Ni jambo jema na Mungu pia amelikusudia lifanyike swala hilo, lakini shetani akakutia hofu kwa sababu yeye ni simba aungurumaye, anatamani kumeza. Yeye ni simba, kwa hiyo atakupa vitisho, aidha kwa njia ya ndoto akutumia vitisho, au atatumia namna ya mazingira au watu wa karibu wa kwako wakaanza kukujengea hofu. Ile amani ya Mungu inayoamua ndani ya moyo wako ikapotea, ikapotea kabisa, hauioni. Amani ya moyo wako ndio itakayoamua kwenye hilo swala. Hata kama unapitia wakati mgumu, hata kama mambo hayaendi, hata kama unaona vitu haviko sawa, changamoto isikufanye ukakimbia hiyo ndoa, au shida au kukosekana kwa wateja kusikufanye ukaacha hiyo biashara, au kwa sababu ofisi uliyokuwa unafanya kazi umefukuzwa lile eneo, umepelekwa eneo jingine ambalo ni jigeni kwako, isikufanye ukafunga hiyo biashara. Mungu akupatie amani. Sasa kinachohitajika wakati uko na hiyo amani, kinahitajika uvumilivu wa ndani. Uvumilivu ndio utakaobeba ukubebe kwenye hiyo amani ulionayo, hata kama mazingira hayaruhusu kabisa. Unaona, hapana, ninachopitia hiki sio sahihi. Watu wengine wamekataa, ndugu wanakataa kabisa. Kuna wengine ambao wamemjua Bwana Yesu, baadaye mambo yakaenda vibaya, familia zikawakataa, lakini amani uko nayo ndani ya moyo.
Changamoto unazopitia zisikufanye ukarudi nyuma kwenye wokovu wako, au kwa sababu umemwombea huyo mume wako aache pombe lakini aachi, isikufanye ukasema kwamba siendi tena kanisani, nimeshaenda sana kwenye makanisa, hii tatizo nilionalo nimeshaombewa sana lakini sioni majibu. Mungu anazungumza na watu kwa njia hiyo, atakupatia uvumilivu ndani yako. Sasa usiwe mwepesi wa kukata tamaa. Mungu hapendi watu wa kukata tamaa, na anachukia sana watu wa kukata tamaa. Hata kama ni changamoto aina gani utakuwa unazipitia, endelea, songa mbele. Mazingira hayaruhusu wewe, songa mbele, mtafute tu Mungu. Wakati unasonga mbele, endelea kuomba na kufunga na kutafuta uso wa Mungu, kwa sababu nguvu ya kuvumilia inapatikana kwenye magoti yako. Pasipo magoti yako utaishiwa pumzi. Ndio maana maandiko yanasema Yesu alipoona shida, alipoona maumivu na msalaba ulivyokuwa na nguvu kiasi kwamba uliuzidia mwili wake, akasema mwili ulazi, amini, roho ilazi, lakini mwili udhaifu. Kilichombeba Yesu ni maombi aliyokuwa anayafanya. Wakati huo alikuwa anaomba mpaka anatokwa machozi ya damu, anaomba mpaka damu zinamchuruzika. Kwa nini? Nguvu ya kustahimili changamoto ipo kwenye magoti yako. Nguvu ya kustahimili changamoto ulionayo, unayopitia iko kwenye magoti yako. Wengi wamekata tamaa, wengi wamefikia sehemu wakaacha hata walichokuwa wanakifanya, wameacha hata wito wa Mungu, wameacha hata familia zao, wameacha ndoa zao, wameacha mahusiano yao kwa sababu tu ya changamoto, lakini hawakujua namna ya kuikabili, kwamba maombi peke yake ndio silaha inayoweza ikambeba mtu. Wakati Mungu anazungumza na wewe kupitia hiyo changamoto na amani ambayo ameiachilia, hata kama ni kidogo, lakini kama ndani yako kuna hako kaamani kadogo, kaselusi kadogo, na una uhakika kwamba Mungu amesema na wewe, ni wakati wa kusonga mbele kwa njia ya maombi peke yake ndio itakubeba na itakufanya usonge mbele, mwana wa Mungu. Na kitu kingine ambacho nataka nizungumze na wewe, kitu cha mwisho na cha tano ambacho ni cha muhimu sana kuzungumza Mungu anapozungumza na mtu, ni sauti ya ndani ya moyo wako. Sauti ya ndani ya moyo wako. Hiki kipengele tutakuja kukizungumza wakati mwingine Mungu atakapotupa neema. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue mpaka wakati mwingine tena tutakapoonana, katika jina la Yesu. Na ninakuomba kitu kimoja, share na wapendwa wako huu ujumbe, washirikishe wale ambao wamekata tamaa, washirikishe habari hizi, wapate kujua wakati huu Mungu anazungumza nao kuhusu kitu gani, wapate kufuatilia ndoto zao, wapate kufuatilia watumishi wa Mungu, wapate kujua mazingira yao yanasemaje kwa wakati huo. Hiyo ndio kitakachowabeba. Na sauti ya ndani ya mioyo yao inasemaje? Kuna sauti Mungu anaiweka ndani ya moyo wa mtu ambayo huu inazungumza. Kila mwanadamu aliye na akili timamu huwa amepewa kitu kinachoitwa dhamiri. Dhamiri ndio inayokuja inaambatana na sauti ya ndani ya moyo wa mtu inayoweza ikakutambulisha kwamba hapa ninapoelekea sio sahihi, hata kama unafurahia unachokifanya, maana ipo njia ionekanayo njema machoni kwa mtu, lakini inapoelekea ni upotevuni. Hata kama dhamiri itakuwa inakuhukumu, itakuwa inakuelezea kwamba ninachokifanya sio sahihi, hata kama ninakifurahia lakini sio sahihi. Hiyo dhamiri ndio sauti ya ndani ninayoizungumzia. Sauti ya ndani ndio itakayokuelezea, ndio Mungu anasema na wewe. Dhamiri yako ndio itakayokuhukumu, na dhamiri yako ndio itakayokuwa inakupa mwongozo kwamba nifanye kitu gani. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine, na kuombea katika jina la Yesu. Amen.